Ni tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ni katika uwanja wa Majaliwa hapa mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa, miongoni mwa uwanja ambao umekuwa mgumu haswa kwa wenyeji wanapokutana na mnyama ama na timu kubwa ambayo inakuja kushiriki katika uwanja huu. Nikiwa nazungumzia Namungo Football Club, na leo hii majira saa 12 jioni watakuwa na kibarua kizito kuweza kuwakabili Simba Sports ambao wanatafuta alama tatu kuweza kukaa katika nafasi nzuri zaidi ya msimamo wa ligi kuu, wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 46, huku Namungo FC wakiwa na alama zao 26. Michezo mitano ya timu zote mbili, mnyama katika michezo yake mitano ya mwisho ameshindwa kutamba katika mchezo wowote, akiwa hajashinda mchezo wowote, akiwa ameanza kucheza na Al Ahly nyumbani na ugenini katika michuano ya CAF Champions League na kuweza kupoteza, akacheza dhidi ya Mashujaa akaweza kupoteza, akacheza dhidi ya Ihefu akaweza kulazimisha sare ya goli 1-1, akakutana na mtani wake Yanga Sports Club akaweza kupoteza kwa idadi ya magoli 2-1. Huku Namungo katika michezo yake mitano ya mwisho akiwa ameshinda mchezo mmoja pekee dhidi ya Coastal Union, akiweza kupoteza michezo mitatu dhidi ya Singida Fountain Gate, Azam FC pamoja na Yanga Sports Club, akiweza kulazimisha sare dhidi ya Kagera Sugar. Itakuwaje? Ni majira ya saa 12 jioni sasa hapa nyumbani Tanzania, dakika 90 ambazo zina mambo mengi zaidi. Kumbuka mnyama Simba Sports Club anakwenda kukutana na Namungo akiwa na kocha mpya, akiwa na benchi la ufundi jipya, nikiwa namaanisha kocha mwalimu ambaye amekuwa na nyakati tofauti tofauti na kikosi cha Simba, Juma Mgunda, wenyewe akimuita Guardiola mnene, kwa mara yake ya kwanza anatupa karata nyingine ya kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club akisaidiwa na mwalimu Suleiman Matola. Lakini pia kumbuka mchezo huo unakutanisha wa timu hizi, mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni katika uwanja wa Uhuru, waliweza kulazimisha sare ya goli 1-1, na nyota wote ambao waliweza kufunga katika mchezo huo hawapo katika vikosi hivi, nikiwa nazungumzia Lusajo ambaye kwa sasa hayupo katika kikosi cha Namungo, lakini pia Jean Baleke ambaye pia ameondoka katika kikosi cha Simba Sports Club akiwa na magoli yake 8. Lakini cha kushangaza hata waliotoa assist, nikiwa namaanisha Moses Phiri, naye pia hayupo katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo timu hizi zinakutana katika mchezo huu ambao ni muhimu kwa timu zote, kwa sababu kila mmoja anatafuta alama tatu kwa katika nafasi nzuri zaidi katika nyakati hizi za kumalizia duru la pili la ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. PMTV tumesafiri takriban kilomita isiyopungua 450 kutoka Dar es Salaam zilipo headquarters zetu mpaka hapa Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa Stadium kuja kukuhabarisha kile ambacho unastahili kukipata wewe mwanafamilia wa soka ambaye umekuwa na sisi kinaga ubaga katika update za michezo, lakini na habari nyingine tofauti tofauti. Nikukumbushe habari njema ni kwa udhamini mkubwa wa PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri ambayo kwa sasa wana promotion yao mpya, na kwa mara ya kwanza ile promotion ambayo tumekuwa tukiinadi ya Super Royal Sports, leo nimearifiwa kwamba majira ya saa 2 usiku kutakuwa na ile draw ya kuweza kutoa gari aina ya IST kwa wale washiriki wetu ambao walikuwa wanashiriki katika michezo ya sports, walikuwa wakibeti katika michezo tofauti tofauti na walikuwa wanaingia katika ile leaderboard, na washindi 100 ambao watakwenda kuchezeshwa katika hiyo draw kwa kwenda kutafuta mshindi mmoja ambaye atakwenda kupata IST, nikiwa namaanisha ndinga mpya kabisa kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Ni wakati wako sasa kujiunga na familia ya PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz kwa kuwa ndio habari ya mjini. Baada tu ya kuingia mjini hii promotion ya Super Royal Sports kupitia PMBet, leo kwa mara ya kwanza ile zawadi ambayo imekuwa ikinadiwa kupitia PMTV kwamba tunatoa ndinga aina ya IST, ndio leo inakwenda kutoka ndinga ya IST kupitia PMBet. Ni wakati wako sasa kujiunga na familia hii ya mabingwa, na unachotakiwa kufanya ni kuendelea kushiriki katika michezo yetu ya sports kwa kubashiri. Kama mfano leo hii Namungo anacheza na Simba, unaweka mkeka wako, mkeka wako ukitiki, sisi tunaendelea kukuzawadia zawadi kama hizo kupitia promotion zetu ambazo zinaendelea kupitia PMBet, www.pmbet.co.tz. Lakini usisahau tupo hapa Majaliwa Stadium kukuhabarisha nje ya uwanja katika kipindi hiki ambacho tunasubiri muda uendelee kusogea kwenda kushuhudia dakika 90, lakini pia baada ya mchezo huo nani atakwenda kutamba? Je, Juma Mgunda ataanza vizuri ama itakuwaje? Ni swala la kusubiri. Endelea kufuatilia PMTV kwa habari zaidi.